Kana kama amko strong hivi. Mko poa jamani? Waswahili wanasema subira huvuta heri. Au vipi bwana? Na siku zote kile aliyokuwa na subira yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Lakini pia niwaombe radhi sana. Najua tena mambo yetu ya foleni na kadhalika. Amechangia kidogo tukachelewa kuanza shughuli yetu, lakini sio mbaya, mimi yote nimewakuta na mimi nimefika. Tunaendelea, lakini nashukuru sana kwa uvumilivu wenu, kwa upendo wenu. Tuko wengi sana humu ndani leo. Lakini na mimi yote kwa sababu ya upendo. Kwanza kabisa niwapongeze sana kampuni hii kwa kutimiza miaka 30. Mpaka kufika leo ni jambo kubwa sana na wanapaswa kupongezwa sana. Lakini ukiacha tu hivyo, katika miaka hiyo 30 wametoa ajira tofauti tofauti kwa Watanzania. Unajua mimi naangalia kwanza kitu, je, kina faida kwa Watanzania? Kina faida kwetu sisi? Au watu wanakuja tu wanataka wafanye biashara zao wao alafu wajikatae? Lakini wameajiri watu tofauti tofauti miaka 30, na tunaamini katika hizo familia za miaka 30 ukienda kuchunguza vizuri, basi familia zetu humu ndani pia nazo zimepata riziki kupitia hii kampuni, ambayo tuwapongeze kwa. Lakini pia tuwapongeze kwa kutupambia nchi yetu. Tukiongea ukweli wa Mwenyezi Mungu, hakuna mtu asiyejua Coral Paint, hakuna mtu asiyejua rangi zao, kila mtu anazijua, kila mtu anazifahamu, kila mtu anazijua. Tumekuwa tukizitazama, hakunaga tangazo ambalo lishawahi kuvumaga kama tangazo la kwanza tupambe na kisha tusherekee. Kweli sio kweli? Kama nyinyi waandishi kweli na kazi yenu mnaifahamu, basi tangazo mnalijua. Kwa ina maana wanaonekana kabisa kwanza ni wako makini katika kazi zao, wabahatishi na wanazingatia ubora, sio tu kuleta ujanja ujanja wakachukua pesa za watu. Lakini licha hivyo, licha ukubwa waliokuwa nao na nafasi waliokuwa nayo, wakasema tutaendelea kufanya kazi na Watanzania, tutaendelea kuhakikisha kwamba kampuni hii inatoa ajira kwa Watanzania tofauti tofauti na shirikiana tofauti tofauti, na leo hii kuja kushirikiana na mimi, nawashukuru sana. Nafasi kubwa, na siku zote mimi nikipata fursa ya kushirikiana na kampuni basi nahakikisha natangaza kweli kweli, yani mpaka mtu ananuna, maana natangaza kweli kweli yani. Na labda niwaahidi tu, rangi naweza nikajipaka paka kwenye miwani. Mnajua mimi dili langu, maana kwenye Pepsi mnaona nini Pepsi, kiangizunguka ni Pepsi, nikinywa chai Pepsi, kiamka Pepsi. Na nikiwa kama kijana ambaye nafanya kazi ya sanaa, napenda nitumie sanaa yangu katika njia iliyokuwa chanya. Watu wasichukulie zile zama za kwamba ukiwa unafanya kazi ya sanaa basi wewe ufanye vitu vya kiuni tu. Tumekuwa tuna nafasi kubwa, tunafahamika, tunakubalika, tunapendwa. Kutumia nafasi tulizokuwa nazo kufanya vitu vilivyokuwa chanya. Na katika hivyo vitu chanya mojawapo ni kampuni kubwa kama hii ambayo inaaminika. Maana ukizungumza kuaminika, hii kampuni inaaminika. Mtu yoyote ambaye anatoa hela, labda mtu anasimamia ujenzi tu wa mtu mjanja mjanja, ila mtu mwenye kujenga nyumba yake, mwenye kusimamia kitu chake, akitaka kwenda kununua rangi lazima anunue rangi za kampuni. Tusidanganyane, ni kweli, sababu ndio rangi ambazo za uhakika, zinadumu, zinaweza kudili katika hali ya hewa zote. So limekuja joto, imebabuka. Labda tu kwa maelezo yasiyochosha, niambie ndugu zangu, rangi za Coral Paint ndio rangi sahihi na rangi bora ambazo tushawahi, yani toka nchi imeanza, ndio rangi bora, rangi sahihi. Sizungumzi kwa sababu nimesoma hapa mbele, kwa sababu eti ni balozi, hapana.
Wote sisi tunafahamu. Lakini ubora wake sio tu kwa sababu watu wanaikubali na kuiamini, hapana. Kwanza kama nilivyozungumza, inyeshe mvua, litokee jua, sijui ndani kwako kwa kuna AC, kuwe kuna nini, ni rangi ambayo inaweza kaa kwa muda mrefu, haibadiliki ubora wake, hauhamiki kwa sababu eti imetokea sijui hali ya hewa gani. Hapana. Tofautisha rangi zingine ambazo nataka kuingia ingia kiujanja ujanja, unapaka rangi leo, kesho inaanza kutoa toa na tuna, unashangaa ba kumeungua moto. So kwangu mimi ni bahati kubwa na ni fursa sana kufanya shughuli, na nitahakikisha kila mtu ananifahamu na kufahamu muziki wangu au na kunifahamu mimi tu kama Nasibu au Diamond Platnumz, basi atafahamu ubora waliokuwa nao Coral Paint. Kiacha tu ubora, lakini pia kufahamu kwamba Watanzania tuna bidhaa iliyokuwa bora ambapo naamini pengine nchi zingine zote hazina. Nishatembea nchi tofauti tofauti, nimekaa katika hoteli mbalimbali, kutana na rangi mbalimbali. Sometimes unafika unasema, ah, sasa hawa wanashinda kwenda kuchukua rangi nyumbani Tanzania. Kwa tuna kitu sisi, lakini hichi kitu tulichokuwa nacho kama tusipokizungumza watu hawatojua. Ndio labda masuala ya kimuziki. Muziki huku ulivyo, ukitoa nyimbo yako ukikaa kimya watu wanaona nyimbo yako imefeli. Lazima uposti, uoneshe watu wanacheza mtaani, watu wanaruka nayo. Yaani lazima uoneshe ubora wa kitu ulichokuwa nacho. Tuna bidhaa bora. Na bidhaa hii ukizungumza Coral Paint uzungumzii tu eti tutamzungumza tu Diamond na kampuni, hapana, unazungumza kwamba Tanzania ina bidhaa iliyokuwa bora. So mimi nashukuru sana na niwakaribishe rasmi watu wote ambao pengine walikuwa sasa hivi wanaelekea kwenye maduka, na kwa sababu wanatazama live kupitia Wasafi TV, wanatusikiza kwenye radio pia na vyombo vingine vya habari vingi sana. Kwa watu ambao wanaenda sasa hivi madukani kwenda kununua bidhaa, wajenzi wenzangu, ukifika usisite, chukua Coral Paint. Lakini pia siku zote nikiaga na bustani nasemaga bana, wewe Diamond kila kitu kwenu tu, lakini mcheza kwao na kwa utu, mcheza kwao utunzwa. Muda si mrefu tutatangazia rasmi. Nikiwa kama mwanamuziki ambaye nasapotiwa sana, watu wananipenda, nimeanza tangia miaka 10 nyuma, na hii ni sehemu yangu pia. Kule kwetu si Tandale kuna vijumba vingi havina rangi, tuongee ukweli. Nitawatangazia rasmi utaratibu utakuwaje. Kuna baadhi ya nyumba ambazo tutakuja tutazirekebisha, tutazipaka rangi ili kesho na kesho kutwa watu wasije kuona eti kabati ni tantalila. Hapana, waone kabisa kama rangi ipo hivi. Lakini pia na kwa wale ambao hawajapaka pia ikawa kwao ni faraja kusema kwamba bana, tulikumbukwa na tukaendelea kupamba na kuijenga nchi yetu. Mimi ni Diamond Platnumz, nawashukuru sana na tusubiri mengi zaidi. Asante sana.
Eh bwana, umesikia Tandale wapiga makofi mara moja, mbili, tatu, Tandale itakuwa pambe.
Swali langu ni kwamba mmezungumza kuhusu rangi na sehemu kubwa ya rangi mmezungumzia kuhusu kwenye nyumba na vitu vingine, lakini kuna sisi ambao ma graphics tunadili na kuprint t-shirt. Je, Coral Paint wana rangi kwa ajili ya kuprint t-shirt?
Swali zuri, nakwenda kwenye ujasiriamali kidogo, samahani nitakuja hapa mbele naangalia mikono. Inua, inua kwa okay, gari gari. Naomba upitishe.
Asante. Mimi naitwa Ernest Ambali.
Kazi.
Kuhusiana na muda kwenye press release tutawapatia, tutaangalia vizuri, lakini pia Tandale tunaanzia tu, lakini tuenda na sehemu zingine. Unajua lazima uanze nyumbani, ushaelewa? Na ukiwa haujapeleka sawa nyumbani kwako, hata sehemu nyingine ukienda utaenda kinafiki. Tutaanza kidogo pale Tandale, tutatoka na sehemu nyingine kama ulivyosema, mimi ni mwanamuziki na wanaonisupport na watu wengi wa sehemu tofauti tofauti, na Nini labda tusema tu kuanza pale, licha kwamba tu ni nyumbani, lakini kwa mujibu wa jina lake lilivyokaa na watu walivyochukulia na uhalisia wa ukweli, kunahitaji rangi, tusidanganyane. Kwa pale kwa paint na inatakiwa ihusike sana pale, kuna baadhi ya sehemu. Baada ya hapo tutaenda pia na sehemu zingine, tutawatangazia sehemu tofauti tofauti, kwa sababu wote ni watu, kwanza wote ni wateja wetu, kisha wateja wetu pia ni watu ambao wanatusupport, na tunapenda kiwe kitu kisionekane cha uongo uongo, kionekane ni mfano wa kweli. Mtu akipita akiona bwana ndio ile pale ile, licha kwamba kila mtu anaifahamu. Na kiuhalisia rangi ndio kila kitu. Rangi kwenye mavazi ukivaa ukipatia vizuri ndio unakuwa umependeza. Rangi nyumba wewe hata ukiweka kitu chochote, lakini kama kija kuwa kina rangi nzuri watu hawezi kupenda. Kwa rangi ni kila kitu. Na kama nilivyosema, inawezekana isiishie tu Dar es Salaam, kwa sababu hii bidhaa ni kubwa na inapendwa na kutumika na watu sehemu tofauti tofauti. So tutagusa maeneo tofauti tofauti, tutakuwa tunawaambia kama sasa hivi tunaenda sehemu fulani, na watu wataambia utaratibu sahihi ni tunafanya hivi na hivi na hivi na hivi, tunakuja huko basi tunakupambia.
Na tunasherehekea.
Naam.
Lusajo, naomba.